Siwezi kuwa vizuri kama mnavyofikiria nyinyi. Kwa sababu neno vizuri kwamba ningechukua ubingwa msimu huu leo hapa ningetawazwa kuwa bingwa wa NBC kwa mara ya kwanza, basi ningejisikia vizuri. Lakini nimetoka nimeambulia tu kwamba kwa kucheza mpira na kupata ushindi, lakini mwisho wa siku nimetoka patupu kama msimu uliopita.
Maumivu ni makali.
Nina maumivu makubwa sana kwa sababu engo ya kwanza, kwa nini nina maumivu mazito sana? Nieleweni hapo kwanza. Toka mzaburi au mdhamini mpya ameingia kwenye mpira wa miguu nchi hii, kuwa kuitwa kutoka kwenye Vodacom mpaka kusema NBC, sawa, kuwa mdhamini wa benki NBC, ligi yetu na kupandishwa thamani na hadhi kutoka kwenye milioni 250 mpaka milioni 800, kasoro milioni 200 tu kufikia B1. Yanga anachukua mara tano mfululizo yote. Sio umeandhulia? Yaani yeye Yanga amechukua milioni 800 800 takriban ya misimu yote mitano. Sisi tulichukua milioni 200 misimu minne, ambayo wakati huo ni kombe linaitwa Vodacom. Sasa hivi kombe ni NBC. Maumivu yangu mazito, Yanga alishachukua hiyo Vodacom kama sisi tulivyochukua. Kwa nini Simba tunaweza kukubali kwamba leo hii anachukua matano mfululizo? Hilo ni jambo la kwanza. Maumivu yangu mazito sana. Sawa. Lakini kwa nini tumeshindwa? Sehemu ya kwanza sisi wenyewe. Kuna mechi mbili ambazo sisi Simba hatukupaswa hizo mechi kuzipoteza.
Zipi na zipi?
Mechi mwezi mtukufu wa Ramadhani, nawakumbusha watu, bodi ya ligi kikosi chake, yani kwa ratiba yake ilikuwa Yanga anaanza kucheza, Simba tunafuata. Yanga anacheza na TRA pale pale Arusha, anasale. Jumapili Simba tunacheza na Pamba Jiji, na pia tunasale. Unaona hiyo issue? Tunaenda kucheza mechi bado siku 4 kufikia dabi ya Kariakoo Zanzibar. Yanga anacheza hapa na JKT, anamnyuka goli 5. Usiku saa 2 sisi tunacheza na nani? Na Dodoma Jiji kule Dodoma, tunasale. Hapo ndipo Simba tulipoteleza. Approach ya zile mechi kwetu hatukuweka approach ambayo ilikuwa sahihi na bora zaidi. Viongozi hakukaa kuweka chemistry ya kitu kimoja, kuhakikisha kwamba huyu amepoteza, sisi tunafanya nini? Tunahakikisha tushinde pale walipokosea viongozi wa Simba. Maana nimesema cha kwanza sisi wenyewe tujilaumu kwanza tu wa Simba. Lakini cha pili ni waamuzi. Waamuzi, mechi yetu ya dabi ya Kariakoo, mechi yetu ya kwanza Simba tunamshenyeta goli ambao Selemani Mwalimu alilifunga lile goli, unaenda kuombea mkopo CRDB bila mdhamini. Lakini muamuzi wa ile mechi ile akasema sio goli, Simba tukanywa pointi 3. Lakini baada ya pale, baada ya siku 3 tukawasikia bodi ya ligi wakasema kiukweli kwa taarifa lile goli lilikuwa ni goli halali, haikuwa offside wala tatizo lolote lile. Kwa hiyo Simba wamenyimwa tu ubingwa. Yaani wamenyimwa tu point 3. Sasa nikajiuliza swali. Sasa wao kwa nini wamezungumza? Bora wangekaa kimya, maana wametoa hiyo taarifa na hakuna kitu kinaendelea. Simba tukanyimwa point 3. Za wazi kabisa. Muamuzi bado bodi ya ligi hawakufanya kitu bora. Mechi inafuata na Azam hapo. Dabi ya Mzizima. Watu nawakumbusha. Nikisema marefari nao pia wameongoza kuifanya Simba tusoma bingwa, ninawasabia mpaka mechi. Dabi ya Mzizima Simba tunapata clear kabisa nafasi za penalty mbili. Tunafanywa faulu mbili. Zote zilikuwa ni penalty. Clear kabisa. Tukanyimwa. Arajiga miongoni mwa marefari, wallahi nakwambia, yule ni refari wa bodi ya ligi la TFF. Refari wao yule. Baada ya pale hao hao wachambuzi wanasema kikweli Simba wamefanywa, wameonewa. Sasa neno kuonewa litaisha lini? Yaani kwani kila siku Simba tu? Mbona hatusemi kwamba Yanga wameonewa? Mwisho wa siku wa Simba wameonewa, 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 wameonewa. Imeisha vile vile. Mwisho wa siku bodi ya ligi wanasema wamemfungia. Sawa, yule Arajiga wamemfungia kimya kimya. Cha ajabu, angalia ukistaajabu ya Musa, tuendelee kuyaona uongozi wa bodi ya ligi na TFF katika nchi. Ameenda kufunguliwa Arajiga mechi muhimu ya Yanga dhidi ya Azam, mechi ya maamuzi hiyo. Arajiga anafunguliwa, taarifa hakuna. Tunamwona kwamba yuko uwanjani. Cha ajabu anaenda tena kurudia makosa yale yale. Anaenda kutoa penalty ambayo hata wewe ukiwa kipofu, Mwenyezi Mungu wewe akupe kipofu, ushike filimbi ile.
Usikize masikio tu. Ile sio penalty, lakini Arajiga akafunika pale. Yaani makosa juu ya makosa, makosa juu ya makosa, makosa juu ya makosa. Yaani waamuzi wa nchi wana makosa juu ya makosa, makosa juu ya makosa. Lakini viongozi wa bodi ya ligi na TFF wametoka, wamekuwa kimya, wabaridi kabisa, wamalizika.
Adhabu si zinatoka, lakini
Adhabu zipi maskini ya Mungu ya Rabbi? Mtoto mara kwanza amekosea, mara ya pili amekosea, mara tatu amekosea. Huyo mtoto amezoea. Unapaswa kumwadhibu. Fanya nini? Mimi nakwambia kitu moja. Hili nchi tuweze kufika mbali. Sawa. Bodi ya ligi na TFF kama viongozi kweli wako pale, sawa. Hawa waamuzi wote wanapaswa washushwe daraja, wapandishwe wapya.
unahisi kuna kitu kitabadilika ukipandishwa wapi?
Yes, kwa sababu za msingi. Hawa ambao wapo huko chini wanaona yote yanaendelea. Mwisho siku hawa wana hasira na maumivu, ili waje kuonyesha ubora wao. Ndio itaweza kuwafundisha hata hawa ambao walifanya wao ni wakubwa, kumbe wamepata tu nafasi, lakini sio professional player. Hilo jambo lingine. Lakini jambo la tatu, kwa nini Simba tumekosa bingwa? Ndugu yangu, kuna tarehe 4, kumlazi. Tarehe 4 ni fainali ya CRDB. Fainali ya CRDB tunaenda kupelekwa fainali ichezwe Pemba.